Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, naitwa mchungaji Simon Paulo Meleka, niko pale Katavi. Ni mtumishi lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amen. Mungu ametupa karama mbalimbali nyingi nyingi, lakini pia huu ni naelekea sasa mwaka wa nne. Mungu amenipa kazi kwa ajili ya kanisa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, kuzunguka huku na kule, kuhubiri, kulirudisha kanisa kwenye asili yake ya utakatifu. Kwa hiyo nimekuwa nikizunguka huku na kule juu ya kurudisha kanisa kwenye asili yake ya utakatifu. Kwa nini kanisa lirudi kwenye asili yake? Mungu alizungumza nami, kanipa mzigo kwamba kanisa, dunia imevamia kanisani. Yaani dunia imepiga hodi kanisani na dunia imepokelewa. Sasa ilivyo dunia ndivyo lilivyo kanisa. Nikapewa mzigo mzito sana kwamba nataka uhubiri juu ya habari ya kuondoa udunia ndani ya kanisa, kwamba Yesu amekaribia kuja na anapokuja anakuja kuchukua kanisa takatifu, haji kuchukua kanisa chafu, anakuja kuchukua watakatifu. Amen. Yaani wasiochangamana na vitu vya kimapepo, wasiochangamana na asili ya dunia. Anataka kuchukua watu original waliobeba sura ya Mungu, waliobeba asili ya kimungu. Hao ndio Mungu anakuja kuchukua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kokote tulikozunguka tumemwona Mungu sana akifungua watu na kuokoa watu, na watu wengi wamebadilika, wameacha makorokoro, wameacha vitu vya kidunia. Amen. Lakini jioni hii ya leo nataka tujifunze somo hili kwa ufupi. Linasema faida ya maombi na hasara ya kutokuomba. Faida ya maombi na hasara ya kutokuomba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia nataka nianze na hasara. Hasara ya kanisa lisipoomba, ni vitu gani vinaweza kutokea? Waombaji wanaponyamaza kimya, ni mambo gani yanaweza kujitokeza kwa kanisa? Amen. Hallelujah. Tuone kanisa la kwanza, ni mambo gani kanisa la kwanza lilipoyaacha maombi, lilipokuwa bize, watu walipojikizi bize, wako bize na maisha, wako bize na utafutaji, wakayaacha maombi, ni vitu gani vilivyoweza kutokea? Haleluya. Hebu fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza. Matendo ya Mitume, mtu mmoja aweze kunisomea sura ile ya 12 na mstari ule wa kwanza. Tuone kanisa hili la kwanza ni mambo gani ambayo yaliweza kujitokeza baada ya kanisa kuyaacha maombi. Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa kwanza. Aliyefika ambaye anaweza akatusomea.
Nasoma.
Soma mtumishi wa Mungu.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Biblia inasema panapo majira yale yale. Hebu sema panapo majira yale yale. Sema kwa sauti tena, panapo majira yale yale. Mfalme Herode aliazimu kutenda mabaya juu ya watu wa kanisa. Maana yake kanisa likisha acha maombi, roho ya mauti inaingia. Kanisa likisha acha maombi, roho ya mafarakano inaingia, inaivamia kanisa. Sasa hapa tunaona Mfalme Herode anapata nafasi ya kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ni kwa sababu gani? Roho ya mauti inaingia, roho ya machinjo inaingia, roho ya mateso inaingia kwa kanisa. Ni kwa sababu limenyamaza kimya, ni kwa sababu limeacha maombi. Watu wa Dar es Salaam, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikilize. Kanisa linapokuwa busy, linapoacha maombi, viko vitu vingi vibaya na ambavyo ni hatari vinaweza kulikumba kanisa. Iko roho ya magonjwa, iko roho ya mauti. Sasa huyu mfalme akaazimu kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ni kwa sababu gani? Waombolezao wamenyamaza kimya, waliao mbele za Bwana wamenyamaza kimya, ambao hao waombolezao wanapoomboleza roho ya mauti inanyamaza kimya. Sasa wao wamenyamaza kimya. Amen. Tuone sasa, endelea kusoma mtumishi wa Mungu hapo. Mstari wa pili.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Baada ya hapo akamkamata Yohana ndugu yake Yakobo, akamuua kwa upanga. Kwa nini Yohana ndugu yake Yakobo anauawa kwa upanga? Ni kwa sababu kanisa limenyamaza kimya. Amen. Waombaji wamenyamaza nini? Waliao mbele za Bwana kuzuia roho ya mauti wamenyamaza kimya, wako busy. Yohana akakamatwa, Yohana akatiwa mikononi mwa watesao. Yohana huyo akauawa, ndugu yake Yakobo. Amen. Alipouawa, ukumbuke kwamba roho ya mauti ikiingia kwa kanisa, maadui hufurahia, maadui hushangilia. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa kanisa linateswa. Kanisa linapoteswa, kuna watu wanafurahia. Yohana alipouawa, amen, wako Wayahudi walifurahia, kuna watu walishangilia lile tukio, kwa sababu kanisa linapita katika hali ya mateso. Mfalme Herode alipoona imewapendeza Wayahudi, akaazimu kumkamata mtumishi wa Mungu Petro. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya waombao wamenyamaza. Kanisa liko bize, wamama wako bize na mambo yao, wababa wako bize na mambo yao, vijana wako bize na mambo yao. Roho ya mauti inaingia sasa kulishambulia kanisa. Ni kwa sababu wawezao kuzuia roho ya mauti wako bize. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde,
Alipokwisha kumkamata akamtia katika vikosi vya askari wanne wamlinde,
akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ukumbuke wakati Yohana amekamatwa ameuawa, kanisa alikuomba, kanisa alikuomba, lakini baada ya kuona yeye tumevamiwa, Petro amekamatwa, yumo gerezani, na baada ya hapo atolewe, Kanisa waliokuwa wapize wakaacha bize zao wakakusanyika. Ndipo kanisa, Biblia inasema kanisa likaanza kumwomba Mungu, kanisa likaanza kuomba kwa juhudi. Kwa nini kanisa linaanza kuomba? Kuna roho ya mauti imeingia. Petro yupo gerezani, Petro yupo katikati ya walinzi wanne. Mtumishi wa Mungu Petro yupo gerezani. Ya. Kanisa likaanza kulia, kanisa likaanza kuomba. Haleluya! Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kanisa linaposimama mbele za Bwana, linapojitoa kuomba, linazuia roho ya mauti. Haleluya, haleluya! Ndio maana inawezekana wewe uko hapa ni kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa anakuombea. Amen, amen. Wakati Petro yupo gerezani, kanisa likaanza kumwomba Mungu. Kwa nini linaomba? Kwa nini liombe? Mungu anataka kuona machozi ya wamama wanaolia. Mungu anataka kuona machozi ya kanisa. Mungu anataka kusikia kanisa linasema nini juu ya habari ya hii mauti. Mungu anataka sikie kanisa inasema nini juu ya mtu aliyepo kifungoni. Mungu anataka sikie kanisa, waombaji wanatamka nini juu ya watu walio chini ya uangalizi. Kanisa linataka kuamua jambo gani? Je, itanyamaza kimya au mauti uendelee? Haleluya, haleluya, haleluya! Kanisa likakusanyana, wakaanza kumwomba Mungu, wakaanza kulia, wakaanza kulia wakimwambia Mungu, Yohana ameuawa, ndugu yake Yakobo, na Petro mtumishi wako yupo gerezani, yupo gerezani, na wanasubiri wamtoe. Baada ya hapo wamweke katikati ya watu hadharani. Wamama wakagoma, wakasema haiwezekani. Kanisa likasema haiwezekani, tunapeleka hoja zetu mbele za Bwana, tunapeleka mahitaji yetu mbele za Bwana mpaka kieleweke. Kanisa likaomba, likaanza kumwomba Mungu kwa juhudi kubwa. Haleluya! Endelea kusoma, mtumishi wa Mungu. Ehe, kanisa likamwomba Mungu.
Naendelea mstari wa 6.
Ehe.
Wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda ninapofundisha kwa kipengele haka. Nitoe mfano. Hebu niombe makamanda kama wanne hivi. Nipate makamanda wanne. Ehe, nikuombe kijana hapo. Ehe. Niombe vijana kama wanne hivi. Pata vijana wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Pata vijana wanne. Asante. Sasa nifanye hivi. Wewe simama hapa. Alafu na wewe naomba usimame hapa. Simama hapo. Ehe. Wewe simama hapa. Simama hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu, samahani nikuombe pasa, samahani lakini tuhubiri pamoja. Amen. Mnaweza mkasogea nyuma kidogo hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ni Petro akiwa gerezani. Sijui tufanye tu, unaweza ukakaa tu hapo penye alikuwa amelala, kaa tu hapo, kaa tu ili sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukumbuke kwamba Petro yupo gerezani, lakini bado hata gereza lao hawakuliamini. Kwa nini gereza lao hawakuliamini? Kama wangeliamini wasingemweka Petro gerezani na walinzi. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ni jinsi gani wanavyofahamu Mungu wetu alivyo na nguvu, alivyo na uweza. Ndio maana unatazama hata wakati Paulo na Sila walipokamatwa, Biblia inasema wakawekwa katika chumba cha ndani. Hawakuweka sebuleni, wakawekwa kwenye chumba cha ndani.
Lakini bado wamewaweka kwenye chumba cha ndani wakawafunga minyororo. Lakini bado wamewafunga minyororo wakawekwa na walinzi. Amen. Amen. Wakifikiri Mungu wetu anaweza kushindwa hata kama wamewekwa chumbani. Ya. Wakati wa Bwana, Bwana akiamua kujua kutenda, aliyoko chumbani lazima atoke katika jina la Yesu aliye hai. Lazima atoke. Bwana Yesu apewe sifa. Petro yuko chini ya ulinzi. Amen. Amelala katikati ya walinzi wanne wanamlinda, hatoki mtu hapa. Wao wakiambizana hatoki mtu hapa, wanamsubiri mtumishi wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana, kwa amri ya mfalme Herode ya kwamba baada ya sikukuu atolewe nje, akawekwa hadharani katikati ya maadui, katikati ya watu wanaona, ateswe, apigwe, auawe. Amen. Yupo katikati ya walinzi na kuonyesha faida ya maombi, faida ya kuomba, faida ya kuomba. Wakati Petro yupo katikati ya walinzi, kanisa likaanza kuomba, likaanza kuomba, likaanza kuomba. Mungu akayaona machozi ya kanisa, ya watu wanaolia. Wakati kanisa linaomba, Mungu ameketi kwenye kiti chake cha kifalme, ameketi akaona, nasikia kelele huko, nasikia machozi, naona vilio. Malaika uko wapi? Uko wapi malaika? Haraka sana, nenda gerezani, kimbia sana, nenda, nenda, nenda. Kanu malaika uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Akatumwa malaika, akatumwa malaika, akatumwa malaika, akaenda moja kwa moja. Yeye asiyetegemea ufunguo, asiyetegemea hodi, akaenda moja kwa moja. Mungu sasa anashuka, maombi yanaanza kujibiwa, kanisa linajibiwa. Mungu amesikia vilio vya watu wanaoomboleza, vya watu wanaoomba, akatuma malaika. Malaika anaingia ndani ya gereza, anamkuta Petro amelazwa, hayuko amelala katikati ya walinzi wanne. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu hapo.
Naomba nirudie kuanzia mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili,
Siku ile alikuwa amelala katikati ya askari.
amefungwa minyororo miwili.
Alifungwa minyororo miwili.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda nini?
Gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Naye.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Kwa nini malaika wa Bwana anasimama karibu naye? Kwa sababu kuna watu wanalia huko, kuna watu wanaomba,
Amen.
kuna watu wanaomboleza, kuna watu wamekusanyikana. Mungu anamtuma malaika akamkuta Petro amefungwa minyororo. Amen.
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 Malaika akaingia akamgusa ubavu begani, kamanda, nimekuja kukuokoa. Kamanda, nimekuja kukuokoa. Unatoka. Alafu Mungu anapotuma majeshi kuja kukupigania, amen, waliokuzingira maadui zako wanapigwa upofu, wanapigwa, wanapigwa. Sije, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Amen. Wanapigwa upofu. Malaika wa Bwana ameingia, hawaoni walinzi, wamepigwa upofu, hawaoni. Malaika yuko lazima. Endelea kusoma mtumishi wangu.
Nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Tukio la kwanza kutokea mle gerezani, nuru ikamulika mle chumbani, maana mlikuwa giza. Mlipomulika mle chumbani, hawa wamepigwa nini? Upofu. Amen. Akamgusa ubavu begani, alafu akamwambia inuka Inuka.
Upendo.
Walinzi wamesimama, hawaelewi mtumishi wa Mungu anaondoka, malaika anamweka pembeni, walinzi wanalinda visivyokuwepo. Ya. Ni nini? Maombi ya waombao. Mbona unakaa?
Amen.
Sijakwambia ukae kamanda, simama bwana, usikae bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika akamweka wapi? Pembeni. Amen.
Minyororo yake ikaanguka mikononi.
Hebu samahani, naomba hivi viatu vyako, samahani kidogo. Unajua una socks. Vua tu viatu vyako mara moja. Vua tu viatu vyako. Asante. Asante. Na vyenyewe viatu vihubiri. Simama hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomweka pembeni, Biblia inasema minyororo yake ikamwanguka mikononi, ikamwachia.
Mikononi.
Minyororo ikamwachia. Halafu
Malaika akamwambia,
malaika akamwambia
jifunge kavae viatu vyako.
jifunge. Anajua malaika hata viatu halikoweka. Sikiliza, mtu anapowekwa mahabusu, anapowekwa gerezani, wanamvua mikanda, wanamvua kama na fedha, kama na hiki na kile, kama ni viatu wanamvulia, wanaweka kule. Macho ya Bwana yanaona, hata kama wamepita pangoni, hata kama wameweka wapi, malaika wa Bwana anajua maadui walipoweka kiatu. Akamwambia kamanda, jifunge, twende kavae viatu vyako. Walinzi hawaelewi chochote. Petro kamanda anavaa viatu, wamesimama walinzi wengine wawili wako ndani, wengine wawili wako nje. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Petro amesimama yuko anavaa viatu, lakini sababu ya muombaji, sababu ya muombaji tu, sababu ya muombaji mmoja, sababu ya kanisa linaomba, Petro anavaa viatu vyake. Haleluya!
Amen.
Alafu
Kisha akamwambia, jivike nguo yako unifuate.
kisha akamwambia, baba, nenda kachukue nguo, nafahamu na nguo zako walipoweka, chukua nguo zako. Akavaa, anafahamu na store walipoweka nguo zake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito wala lisiweze kusikia. Haleluya. Jambo gani lililo gumu la kumshinda? Ni jambo gani? Ni nini? Ni nini? Haleluya. Anaambiwa vaa nguo zako. Kamanda anavaa. Alafu anafikiri ni kama anaona maono, kumbe ni kitu live. Ni kitu live kinatendeka. Mungu asiyeshindwa. Mungu asiyeshindwa, asiyefananishwa na kitu chochote. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Amen. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Naendelea mbele pale, anasema akatoka nje akamfuata,
Akatoka nje akamfuata.
wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika,
Wala hakujua kama ni kweli aliyofanywa na malaika.
bali alidhani kwamba anaona maono.
Alifikiri anaona maono, kumbe ni kitu live. Ni kitu live.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Walipopita lindo la kwanza na la pili,
wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini,
wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe.
ukawafungukia wenyewe.
Jamani, endelea.
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kakaeni watumishi wa Mungu, kakaeni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nizungumze nini hapo? Haleluya.
Amen.
Walipofika katika geti lile la kuingilia mjini limefungwa, walipofika tu makamanda, ile geti nikasema mimi siwezi kuendelea kujifunga wakati watumishi wa Mungu wanapita. Likajiachia geti lenyewe, likajifungua geti lenyewe, makamanda wakatupita, wakatoka. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, niseme hivi, ni jambo gani lililo gumu la kushinda wewe? Huyu Mungu tunayemwabudu anafanya Njia pasipokuwa na njia, anafanya njia pasipokuwa na njia. Akili za mwanadamu zilipoishia, yeye ndipo alipoanzia, yeye ndipo alipoanzia, yeye ndipo alipoanzia. Huyo Mungu tunayemtumikia, huyo Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu, hafananishwi, halinganishwi na kitu chochote chochote chochote. Waombaji, naongea na kanisa leo. Kuna ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu ya kanisa kunyamaza kimya. Leo kuna watu wanakufa hovyo hovyo ni kwa sababu ya wewe umenyamaza kimya. Mwombaji ana uwezo wa kuzuia roho ya mauti. Mwombaji ana uwezo wa kuzuia kafara. Amen. Sikiliza, kuna watu wanatakiwa waishi kwa bonus yako wewe. Kuna watu wanatakiwa watembee kwa bonus ya maombi yako wewe. Amen. Pengine sisi hapa tungelikuwa tulishakufa zamani, lakini kuna watu, kwa sababu kuna watu wanatuombea. Watu wanapotuombea, mauti inapotaka kuja inazuiliwa, kwa sababu kuna watu wanapiga kelele mbele za Bwana. Kuna watu wanalia mbele za Bwana. Amen. Amen. Unaona ndoa yako haina amani, peleka hoja zako kwa Bwana. Lia mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana. Kanisa, amen. Nchi ili iwe na amani inategemea waombaji, inahitaji waombaji. Taifa lolote ili amani iendelee linahitaji waombaji wa kujitoa mwanga kwa ajili ya kuleta amani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unaanza kuona kuna mgogoro ndani ya ndoa ni kwa sababu wewe umenyamaza kimya. Maombi yako yananusuru ndoa za watu. Maombi yako yanafukuza magonjwa. Kanisa inapoomba magonjwa yanakaa kule, mauti inaondoka. Mauti inaweza ikaondoka kwa kanisa ni kwa sababu kanisa limeshikamana. Mauti inapotaka kuingia namna hii, ninakuta kanisa ndio limechachamaa, ile mauti inakimbia kwamba hapa sio mahali petu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Sikiliza, ni mno wakati namalizia, nimalizia. Maombi yana faida nyingi mno. Yana faida. Kanisa likikaa special kwa maombi, kama kuna agent ametuma kuzimu kuja kufanya mambo yake hapa kanisani, akija akikanyaga tu pale mlangoni pale, lazima kieleweke. Amen. Lazima moto akutane nao. Sikiza, kanisa la zamani lilikuwa ni kanisa lenye nguvu. Watu yaani tukishikamana sana kwenye maombi, watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mtu akija kanisani katoka ameyavuranda kule, kafanya uzinzi, akikanyaga tu madhabahuni mahali hapa, lazima kanisa lipate taarifa. Amen. Lazima moto wake. Lakini kanisa likikaa vuguvugu, mtu anaweza akatoka amefanya zinaa kule na akafika hapa akashika maiki akaimbisha na kuimbisha, akaimbisha na kuimbisha, akaruka na sifa na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lisipojikita kwenye maombi linakosa pia na macho ya kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yanahitajika ili yanusuru ndoa zako, ndoa za watu. Maombi yanahitajika ili yanusuru roho za watu. Mauti itakimbia, mauti italitesa kanisa kama kanisa itanyamaza nini? Kimya. Yohana singeuawa kama kanisa lingekutwa limekusanyikana pamoja lipo linaomba, isingepata nini? Nafasi. Amen. Isingepata nafasi. Kwa hiyo maombi yana faida, maombi yana maana kubwa. Kanisa lisimame kwenye maombi. Haleluya! Tukisimama kwa Mungu wetu hakuna jambo lililo gumu.
La kumshinda Mungu. Nataka nikwambie, mageti yote, magereza yote, vifungo vyote vitaachia, vitake wasitake, hata kama wataleta walinzi, Mungu akishuka kila kitu kinawezekana. Haleluya, haleluya! Maombi yana faida. Turudi kwenye maombi. Kanisa lijikite kuomba, ndoa za watu ziwe salama, uchumi wa watu uwe salama, ni maombi. Amen, amen, amen. Tuko pamoja kwa habari ya maombi, tutasimama na maombi, tutatembea na maombi, na Mungu awabariki sana. Wacha nimshukuru Mungu, nimkaribishe mtumishi wa Mungu hapa. Asante Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa majeshi, asante kwa ukuu wako umenitumia. Sifa na utukufu ni za kwako, katika jina la Yesu, amen. Karibu mtumishi.